Haya, tunaendelea na patanisho ambapo ningependa kumpigia Bi Gaki ili waweze kupatana na Bwana Njuguna. Na Njuguna tayari ametuonya kwamba ni mtu ambaye ni mwepesi, ana mwepesi wa hasira.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo anasema tumpeleke pole pole, akisikia anaweza. Inaonekana huyu jamaa anamuogopa sana mpaka anakunywa pombe kwanza ndiye amuongeleshe. Na huyu mama alimwambia, hello,
Hello?
hello, habari gani Gaki?
Nzuri.
Umeamka vizuri asubuhi ya leo?
Yeah.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo,
Aha.
na ni kwa sababu tumetumiwa SMS hapa na mme wako
Unaongea na mtoto wake Gaki.
na oh, wewe ni dadake Gaki?
Daughter.
Dota.
Mtoto. Eh.
Oh, wewe ni mtoto. Mama yuko wapi?
Hayuko karibu.
Ameenda wapi?
Sijui.
Oh, kwa hivyo ameacha simu hapo.
Eh.
Okay, labda ameenda nje kidogo eh?
Ameenda kwa rafiki yake anakuja.
Oh, ameenda kwa rafiki yake. Anaweza chukua muda ama huwezi jua.
Sijui.
Ah, okay. Na wewe huwa unaongeanga na dadi?
Eh?
Wewe huwa unaongea na dadi?
Eh.
Okay, yuko hapa Njuguna.
Yes.
Mama hapatikani, lakini unaweza ongea na msichana wako kidogo tu, hata mpatie salamu.
Yes.
Ongea.
Halo?
Hello?
Melissa.
Eh?
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Uko salama?
Eh.
Mamu ameenda wapi?
Anakuja.
Ameenda, nakuuliza ameenda kwa mikate?
Hapana. Aya, anakuja.
Anaweza chukua muda kama dakika ngapi ndio akuje?
Anakuja alafu aende mkutano, usimpigie.
Eh?
Anakuja alafu aende mkutano.
Ama ako karibu, amekupatia simu ndio akakwambia useme hayuko.
Hapana. Ah.
Hello?
Hello?
Yes.
Ah.
Hello?
Eh?
Sasa mwambie alikuwa anapigiwa na Radio Jambo,
Eh?
na kama anaweza kuwa ako karibu,
Nakwambia usimpigie tena kwa sababu anaenda mkutano.
na sio mimi nampigia, anapigiwa na Radio Jambo.
Eh, anaenda mkutano nataki kusumbuliwa. Eh.
Aya.
Sawa.
Okay, unaitwa Melissa?
Eh?
Unasema ati mama ndiye amekuambia hataki kusumbuliwa.
Anaenda mkutano.
Okay, najua naenda mkutano, lakini ni nani amekuambia eti awache kusumbuliwa?
Eh? Ah, unajua kama anaenda mkutano unampigia akiwa mkutano. Mm.
Okay, kwa sababu mimi nilikuwa hata kuongea tu naye kidogo tu, dakika kama 2-3 hivi.
Eh, hayuko karibu.
Kabla hayuko karibu eh?
Eh.
Okay, na huwa anatoka naacha simu.
Hapana. Eh, ni sahi amekimbianga tu anakuja.
Na kwa nini umeshika simu yake?
Si kwa sababu imepigwa.
Oh, wewe anakuruhusu ushike simu yake eh?
Ah, unajua kama yuko karibu itabidi nichukue niambie mwenye anapiga yuko karibu. Eh.
Okay, na wewe huwa unaenda kuona dadi pia?
Eh.
Huwa unaenda siku gani?
Eh?
Wewe huwa unaenda siku gani?
Thursday.
Thursday.
Eh.
Last Thursday ulienda?
Eh.
Okay, kwa hivyo lakini unaishi na mami hapo hapo kwa duka.
Eh.
Ah, okay.
Mm.
Haya, Bwana Njuguna.
Yes.
Sasa itakuwaje ikiwa mama hapatikani karibu?
Sasa itabidi jana nikubali, lakini hapo tumechezewa karata, najua ako karibu.
Kuna karate inachezwa hapa na huyu mtoto eh?
Yaani amecheza. Unajua wakati sasa uliposoma ile SMS, unajua Sisi unajua huku tuko mashabiki wengi sana wa Radio Jambo na ni marafiki zake.
Ah.
Sasa amepigiwa simu na pia yeye ni shabiki wa Radio Jambo.
Ah.
Ana sasa kuwa alisikia hiyo SMS na hataki kuongea sasa, ndiye akapatia mtoto simu akasema ukipigiwa asema yuko karibu.
Mm. Mm. Haya.
Huyo mtoto alitoka huku jana.
Oh, alikuwa kwako jana.
Anakujaga kila weekend.
Mm.
Akakudanganya huyo.
Okay.
Yes.
Haya, mimi sasa kukukosanisha na mtoto wako, ningependa tuachie hapo. Ikiwa mtoto amesema mama yuko karibu, itabidi nikubali, lakini siwezi mgombanisha eti anatudanganya kwa sababu sijui ukweli uko wapi. Kwa hivyo wacha niachie hapo ili labda ufuatilie baadaye.
Yes. Yes.
Hiyo itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Haya, Melissa, unasema mbele ya Mwenyezi Mungu au tudanganyi eti mama ametu.
Ya. Naam. Kwa sababu kama yuko karibu singechukua simu.
Mm. Mm.
Ya.
Si ati unatudanganya kumbe mama amekuambia eti waambie siko karibu.
La, siwezi wadanganya.
Mm.
Ya.
Una miaka mingapi?
Mimi niko na miaka 12 naenda 13.
12 years unaelekea 13.
Ya.
Unasoma shule gani?
Mutonga Primary School.
Oh, uko primary school eh?
Ya.
Haya, nakutakia kila laheri katika masomo na uwe na siku njema, sawa?
Asante. Kwako pia.
Haya, kata simu basi.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Haya, Njuguna,
Yes.
wewe unaamini kwamba huyu mtoto labda ameambiwa adanganye?
Please enter the number you wish to call and then
Sasa mama ndiye amemwambia hivyo.
Mm.
press the pound key.
Mhm.
Hello?
Mm, ehe, endelea.
Najua mama ndiye amemwambia hivyo.
Mm.
Hawezi hata simu yake hivyo hivyo tu.
Mm.
Unajua last week nilikuwa hapo.
Mm.
Najua nilikuwa nataka kufuatilia vile tunalipa fees sisi hawa watoto.
Mm.
Niko na pesa nilimpatia last year ndio awalipie fees.
Mhm.
Sasa kufika hapo ndio unajua aliniweka juu sana kunitusi kunitusi kunitusi.
Mm.
Lakini by the way vile nilikuwa nimeokoka na nikaacha pombe, nikanyenyekea tu, alafu ndio nikatoka nikaenda.
Mm. Mm.
Sasa sijui sasa unajua sasa yeye ndiye ameambia mtoto hivyo tu.
Unashuku hivyo. Haya.
Hawezi hata simu yake.
Mm. Okay.
Unajua sasa malingo mengine ako nayo, kuna mahali sasa kumefunguliwa depot ya mikate hapo, ameenda kapatiwa kazi hapo.
Mm. Mhm.
Sasa anaona akiwa anaanduka hapa, analipwa na mikate huko.
Mm.
Yeye ako sawa kabisa, lakini aziulizi hao watoto. Unajua niko na watoto watatu, mmoja kwa university,
Mm.
mwingine sasa hata yeye anaenda kumaliza form 4, huyo mwingine anaenda Motonga boarding.
Mm.
Watoto wangu hawajawahi kukusiwa fees.
Mm.
Sasa unajua anataka kwa sababu anataka kuniharibia familia yangu. Sasa tayari aniharibia huku.
Okay. Haya, ndugu yangu.
Kama ananisikiza,
Kama anakusikiza yeye, ungependa kumwambia nini?
ningeomba nimwambie hivi,
Mhm.
ndio hii bibi yangu
Mhm.
nakupenda sana,
Mhm.
hata wewe unajua nakupenda.
Mhm.
Hii ni spirit tu ilitokea Desemba
Mm.
ndio tugombane
Mhm.
na kufanya makosa mara ya kwanza sio makosa,
Mhm.
kurudia ndio makosa.
Kweli.
Mimi naomba Doreen, tafadhali bibi yangu,
Mhm.
kama unanisikiza nisamehe sana.
Mhm.
In my life sitawahi kukosea tena.
Mhm.
Na hapa mbele ya Mungu na Wanakenya ambao wanasikiza Radio Jambo zaidi ya milioni 40, sitawahi kukosea tena in my life.
Mhm. Mhm.
Nimereform, nimeokoka.
Mhm.
Yeah.
Wow. Pole sana Bwana Njuguna eh?
Yes.
Okay, kwa mengi zaidi napatiwa na jambo wa kupatia ushauri, sawa?
Nilikuwa unajua ngili ndoa ya 25 years huwezi sasa kusema utaniende nioe mwili mwingine.
Kweli.
Yeah.
Haya, nakushukuru sana na pole sana kwa hayo masaibu ambayo unapitia.
Na ningependa kupatia na jambo nafasi aweze kupatia huyu mzee ushauri, kwa sababu ni mzee ambaye amepitia mambo, amekaa kwa ndoa kwa miaka 25 na sasa hivi inasambaratika, na amekubali makosa yake, ameamua kuomba msamaha. Na pia ningependa kupanua mjadala kidogo, kwa sababu visa kama hivi vimewahi kutokea. Unapata kwamba unaishi na mtu kwa muda mrefu, alafu wakati sasa labda mnahitaji kuwa pamoja miaka yenu ya mwisho mwisho ya dunia, hata ingawa bado 48 bado kuna maisha baadaye pale, lakini unapata kwamba mzee mzima umefika miaka labda tuseme 50 kuendelea ama 60 kuendelea, unapata kwamba mke labda wakati huo amepata biashara fulani, pesa inaingia, anaanza kutenga, anaanza kuachana na wewe hapo, akijua vizuri sana katika hiyo miaka huwezi anza mahusiano mengine mapya pale, kwa sababu ile ni miaka ya mzee. Wewe ni mzee, unataka tu kutulia pale nyumbani, umeretire, na wakati huo ndio mke labda analeta vurugu, anakuacha, anakutenga pale. Imewahi kufanyikia watu wengi. Kuna hata wale unasikia mama ameshafika miaka 60, mzee amefika miaka 60, mzee anaachwa kule nyumbani, huyu mama anaenda kwa mtoto wake ambaye yuko nje, labda mtoto yuko Germany ama yuko Amerika.
Yes.
Mama anaacha mzee, yeye anaenda kuishi na huyo msichana wake ama mvulana wake nje ya nchi na maeneo mengine pale. Ni mambo ambayo huwa inafanyika pale, na ningependa tuweze kuyazungumzia. Ni masaibu ambao wazee wanapitia. Leo tutetee wazee jamani, mbona mnafanya hivyo wanawake? Huyu mama amepata kabiashara sasa, pesa inaingia, duka inaingia, na huyu mzee ndiye amefungua hiyo duka. Pesa inaingia pale, amepata ile biashara ya dipo ya mkate pia. Ameacha mzee. Hata ingawa mzee amekubali makosa yake, kwa sababu inaonekana hii pombe pia ilikuwa shida.
Kweli.
Amesema ameacha na hata ameokoka na angependa ndoa yake irejee, aendelee na maisha. Sasa inakuwa namna gani? Je, ni ungwana kweli? Hebu tuzungumzie hayo mambo bwana Mlee.
Gidi. No, ni jambo la kughadhabisha kwa sababu najua katika ile miaka na hata kile kinanifurahisha na huyu mzee, very responsible, kwa sababu alimnunulia mpaka gari, na labda makosa madogo amefanya, mke amekuwa na kiburi kifulani labda na pia ni kama yani amemtenga, unapata kwamba mzee anasononeka.
Mm. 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 Mm.
Alafu hiyo sasa mambo ya kusema kwamba by the way ni kitu ambacho inafanyika sana, unapata kwamba watoto huwa wanashughulikia mama, lakini mzee hata hana shughuli, yani wanashughulikiaga mama sana.
Mm. Mm.
Na ni kitu ambacho nafikiri sisi kama mila zetu za Kiafrika lazima tukubali kwamba saa zile watoto wanakuwa wakubwa watakuwa wakishughulikia mama.
Mm. Mhm. Mm.
Mzee huachwa tu, mzee hupewa loose change.
Mm. Mm.
Unapata kwamba mzee ametumiwa $100, mama ametumiwa nusu milioni, na mzee anaambiwa we jikaze tu.
Mm. Mm.
Sasa inakuwa ni shida kubwa zaidi.
Namba ya simu ni 020 44 45 975.